To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 14 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Helabet ambao hawa ni mabingwa wa kuweza kutoa odds bomba, lakini pia kuweza kushinda mpaka bonasi ya shilingi 300,000 pale tu ambapo utabeti kupitia Helabet na utajiunga na promo code ya Sanga TV, basi moja kwa moja utashinda mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Kama bado huja subscribe channel hii, basi moja kwa moja bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri hapa katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Uelekeo pamoja na gazeti la Champion, gazeti la Mwananchi na sipo kusahau gazeti la Uhuru ukweli daima. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ambayo imeweza kutawala na kuweza kupambwa na habari picha ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika. Yupo Stephane Aziz Ki, yupo Gwede pamoja na mashabiki wa kikosi cha Yanga Afrika hapa, na habari hii inaandika Yanga bingwa 2023-24, Yanga bingwa 2023-24 yamaliza hesabu kibabe, bado kombe moja la kombe la Azam CRDB Federation Cup, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Spoti Uelekeo, Spoti Tanzania Leo, Mwanaspoti linaandika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambako timu tano za juu, kikosi cha Yanga Afrika kinaongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambao tayari ni mabingwa ligi kuu Tanzania bara, michezo 27 alama 71 wakishika nafasi ya kwanza. Azam FC michezo 27 alama 60 wakishika nafasi ya pili. Simba michezo 26 alama 57 wakishika nafasi ya tatu, huku Coastal Union alama 37 michezo 26 wakishika nafasi ya nne na Tanzania Prison michezo 27 nafasi ya tano wakishika alama 33 katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia kuna ratiba ya Premier League leo hii Jumanne ambako Tottenham kuweza kukipiga dhidi ya Man City majira saa 4 kamili za usiku kunako dimba la Tottenham. Habari nyingine katika gazeti hili naandika mechi za zua, mechi ijayo ambako EF kwenye kombe la FA EF dhidi ya kikosi cha Tabora United pale katika dimba la Dodoma Jiji. Huku habari nyingine naandika 30 idadi ya makombe ambayo ligi Tanzania bara ligi kuu Yanga Afrika imeweza kuyanyakua kunako ligi hiyo tangu msimu kuweza kuanza kwa kuweza kuchukua mikombe mingi. Yes, na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga yatoa ubingwa wa 30 Tanzania bara ligi kuu. Yanga yatoa ubingwa wa 30 Tanzania bara. Imeweza kutangazwa baada ya kuweza kuifunga Mtibwa Sugar jana huko katika dimba la Manungu goli 3-1, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Simba bado ina matumaini kumaliza nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara. Simba bado ina matumaini kumaliza nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Neymar awaahidi raha mashabiki katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Juma Mgunda awapongeza Yanga Afrika kuweza kutoa ubingwa, huku Ahmed Ali akubali Yanga bingwa katika ukurasa Sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Zanzibar Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha ubingwa wa Yanga Afrika na tayari wamekwisha kutambulishwa kuwa wao ndio mabingwa wa mwaka 2023 24, na habari hii inaandika Yanga bingwa 2023 24, Yanga bingwa 2023 24, linaandika gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa sita. Ngome FC ya ilaza Mlandege, huku Black Swallows yatandika Sanchos na robo fainali kombe la shirikisho kuanza leo hii, linaandika gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa tisa. Simba Sport Club waamua kujipanga upya kunako msimu wa 2024 25, linaandika gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa sita. Na nikileka kando gazeti la Zanzibar Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Spoti na gazeti kubwa la michezo ambalo ni gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika pamoja na Mtibwa Sugar, na habari hii inaandika rekodi mbili za ubingwa wa Yanga Afrika 2023 24, rekodi mbili za ubingwa wa Yanga Afrika 2023 24 ipo katika ukurasa sita na ukurasa tisa wa gazeti la Spoti Tanzania Leo. Gazeti la Spoti Tanzania Leo linaandika Gamondi apigwa faini ya milioni 2 utovu wa nidhamu, huku habari nyingine naandika Simba yashusha presha kucheza kafu, linaandika katika ukurasa sita, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Minziro kama si uchovu Simba ingekaa, Minziro afunguka kama si uchovu basi Simba ingekaa, huku Leverkusen yafikisha mechi 50 unbeaten na Arteta haijaisha EPL hadi iishe, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa sita. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha huyu ni Stephane Aziz Ki Funguo, ndivyo ambavyo wanayanga wengi hupenda kumwita, na huu ni mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ambako Yanga Afrika ameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Na habari hii inaandika rasmi Yanga bingwa ligi kuu NBC 2023 24, rasmi Yanga bingwa ligi kuu NBC 2023 24, yabakiza michezo mitatu waipa dozi Mtibwa Sugar, linaandika katika ukurasa sita. Huku habari nyingine ikiandika michezo wa Simba na Dodoma Jiji wasogezwa mbele, mchezo wa Simba na Dodoma Jiji wasogezwa mbele, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga bingwa tena NBC Premier League, Yanga bingwa tena NBC Premier League yaichimbia kaburi Mtibwa nyumbani kwao, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa sita. Gazeti la Spoti Uelekeo linaandika Pamba tunawashangaa wengi ligi kuu Tanzania bara. Pamba asema tutawashangaza wengi ligi kuu Tanzania bara. Ni timu ya Pamba FC ambayo imeweza kupanda daraja katika ligi kuu Tanzania bara, na wanafunguka kwamba watawashangaza wengi kwa kile ambacho wataenda kukionyesha katika msimu wa mwaka 2025 24 kunako ligi kuu Tanzania bara. Huku habari nyingine naandika Chirwa Faisali ni zaidi ya Aziz Ki, linaandika gazeti hilo katika ukurasa sita. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, na kuna habari hapa inaandika maumivu ya internet, huduma nyeti zilivyosimama. Maumivu ya internet, huduma nyeti zilivyosimama, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Huduma za benki miongoni mwa maeneo nyeti yaliyoathirika na huduma za kibenki ni kuweza kusababisha adha kwa wateja ambao wanatokana na kutokuwepo kwa mitandao juzi na jana, linaandika gazeti hilo katika ukurasa sita. Gazeti la Mwananchi linaandika teknolojia ya mtandao nayo ni sehemu ambayo imeweza kuathirika kutokuwepo kwa internet, ambako ni kilio kwa madereva, wateja wa teksi mtandaoni Huduma ya kuweza kukodishwa kwa kutumia internet juzi jana, biashara imepita kwenye dhoruba kubwa, linaandika gazeti hilo. Lakini pia mahali mengine ambapo huduma hiyo imeweza kusumbua ni malipo na bili. Ulipaji wa bili kupitia mtandao umekuwa changamoto, kwani kwa changamoto kubwa nchini, huku wateja wakiwatumia mawakala wa kifedha simu kuweza kupata adha kwa kuweza kulipa na kufanya miamala hiyo. Lakini pia utoaji wa huduma za kijamii ikiwemo matibabu hospitalini wasuasua nchini, biashara hali tete, huduma za kibenki, mawakala wa simu hawa wadau wafunguka, waitaja Starlink ili kuweza kuhakikisha kwamba inakuja kukomboa changamoto la network katika nchi ya Tanzania. Nape agusa satellite ya Tanzania, linaandika katika ukurasa 22 na ukurasa 9. Lakini pia kuna kauli ya Nape na huyu ambaye ni waziri wa habari na teknolojia ambaye anasema hakuna aliyezuiwa kuja kuwekeza nchini, lakini swala la kufuata sheria na kanuni ni la msingi sana kwetu. Serikali iko katika kuweza kuhakikisha mchakato wa satellite ya nchi na mchakato huo umeshaanza, linaandika katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaendelea kuandika ambako linasema mikutano na elimu navyo vyaathirika, huku huduma za afya wazee wa kubeti nao waathirika kunako huduma za internet ambapo imeweza kushuka kwa hivi siku mbili. Lakini habari nyingine inaandika vipaumbele 10 vya bima afya kwa wote bodaboda. Vipaumbele 10 vya bima afya kwa wote bado linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. CAG alalamika uhuru wake kuingiliwa, Mwinyi awaka. CAG alalamika uhuru wake kuingiliwa huku Mwinyi awaka katika ukurasa 11 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kijana bondi ya NMB atusua sokoni London, linaandika katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika masuala ya usajili ya vuruga wagombea Chadema, huku habari nyingine inaandika vikwazo fursa matumizi ya nishati safi ya kupikia, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe ambalo limeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo, na kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni viongozi wa Chadema, lakini pia yupo kocha mkuu wa kikosi cha Man City, pasipo kusahau baadhi ya watu kama CAG. Na habari hii inaandika watiania Chadema walia usaili unatisha, watiania Chadema walia usaili unatisha, wadai ni jopo lisilo na masihara, Sugu ajigamba ana uhakika, inaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 3. Gazeti la Nipashe linaandika CAG wateule wako rais wananiingilia kiutendaji. CAG afunguka, wateule wako rais wananiingilia kiutendaji. Alia na nongwa za mawaziri wana zabuni. Yanga Sport Club yataa ubingwa wa 30, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mdhibiti wa bei tiba rasmi Tija Kitita NHF hii hapa. Mdhibiti bei tiba aja rasmi Tija Kitita NH hii ipo hapa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti hilo, habari nyingine katika gazeti hili inaandika lori la kacha njia laua watoto wasioshuka kwenye basi. Lori la kacha njia laua watoto laua watano walioshuka kwenye basi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Kumradhi, nairudia hii taarifa kiusahihi zaidi. Habari hii ipo katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe ambako habari hii inaandika lori la acha njia laua watano walioshuka kwenye basi, linaandika katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika ripoti ya uchaguzi kilichokwamisha viwango uwanja wa Mkapa hichi hapa, wataalamu wafunguka. Huku habari nyingine inaandika Samia hatua Faransa kuongoza mkutano wa nishati safi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Ten Hag aliye na majeruhi ya wachezaji katika kikosi cha Man U, linaandika katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili ni gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hii ni wizara, lakini pia huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Wizara ya Afya yaja na vipaumbele 10. Wizara ya Afya yaja na vipaumbele 10 ni katika utekelezaji wa bajeti ya 2024/25, magonjwa yasiyoambukizwa nayo ndani, huku Waziri Ummy apongeza Samia maboresho ya sekta ya afya. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Dr. Mwinyi, Rais Dr. Samia aridhia mikopo ya asilimia 10, huku habari nyingine ikiandika Wizara ya Fedha ya waonya wastaafu kuhusu matapeli na chombo cha kudhibiti huduma za afya chaja, huku habari nyingine inaandika mataifa manne ya kufungua ofisi za ubalozi Dodoma, serikali yajipanga kuweza kumaliza foleni da, huku Putin amuondoa Sergei kama waziri wa ulinzi wa Urusi, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Huku Tanzania ni makao ya wanyama wasiopatikana kirahisi duniani, linaandika gazeti hilo la Majira katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika afanya makubwa katika sekta ya afya. Miaka mitatu ya Rais Samia afanya makubwa katika sekta ya afya. Vituo 1144 vya kutoa huduma na kuweza kuongeza, huku habari nyingine naandika vifo vya wajawazito vyapungua kwa kiasi kikubwa, vifaa tiba vya kisasa vya uchunguzi wauguzi wagonjwa ikiwemo umri kuanzia miaka 7 hadi 13 vyanunuliwa na kuweza kuhakikisha kwamba vinapatikana katika hospitali mbalimbali hapa Tanzania. Na habari hiyo katika ukurasa 9. Gazeti la Uelekeo linaandika ushuru mpya wazua sintofahamu Kenya, huku habari nyingine ikiandika Putin amng'oa waziri wa ulinzi na mgonjwa aliyepandikizwa figo ya nguruwe aaga dunia, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 22. Gazeti la Spoti Uelekeo linaandika kinachosababisha itilafu ya mitandao ya internet chatajwa, linaandika katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Tanzania Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya mawaziri, lakini pia huu ni msafara rais ambao upo kule na kuweza kusafiri. Na habari hii inaandika mageuzi miujiza ya Samia katika sekta ya afya, mageuzi pamoja na miujiza ya Samia katika sekta ya afya. Habari hii inaandika serikali yatenga trilioni 1.3 2024/25 na bilioni 6.79 kuweza kutekeleza mradi ya maendeleo. Serikali yatenga trilioni 1.3 2024/25, lakini pia bilioni 679 kuweza kutekeleza mradi huo wa maendeleo, linaandika gazeti la Tanzania Leo katika ukurasa 22. Gazeti la Tanzania Leo linaandika mambo yanayomsumbua Tundu Lissu kwa Samia, linaandika katika ukurasa 22. Bajeti ya mfugo na wavivu, bajeti ya mifugo na wavivu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Tanzania Leo linaandika serikali kuna fedha kibao za asilimia 10 za mkopo, huku habari nyingine inaandika malizeni changamoto zote za wauguzi, Dr. Biteko afunguka, linaandika gazeti la Tanzania Leo katika ukurasa 22. Na mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie kazi njema. Usisahau kuweza kuhakikisha kwamba unajiunga na familia kubwa ya Helabet ambayo wanakupa odds bomba, wanakupa promo code za kutosha, lakini pia wanakupa bonus za kutosha ili kuweza kuhakikisha kwamba unajisikia furaha, unajisikia amani, lakini pia unajisikia fresh hapa ambapo umeweza kukaribishwa. Smart Fashion, wauzaji wa nguo za kike jumla na rejareja, lakini pia vile vile Hawavi ambao hawa wanahakikisha kwamba unapendeza, lakini pia unahakikisha kwamba una look smart pale kwa kuweza kuhakikisha kwamba unapata taarifa na unapata nguo safi kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Vile vile tunapewa nguvu Na baadhi ya wateja wetu, lakini pia baadhi ya mashabiki ambao wanahakikisha kwamba tunaonekana vyema na tunapatikana vyema mpaka hapa ambapo tunaweza kufikia. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwa.